Movie yetu inaanza katika mtaa uitwao Chinatown na hapa tunamwona mpelelezi aitwaye Walter ambapo anatambua kwamba anafuatiliwa. Anaanza kutembea kwa kasi zaidi na anaingiza kifurushi ndani ya sanduku la barua kabla ya kuondoka. Kwa bahati mbaya, mara tu anapofika barabarani, anagongwa na gari aina ya van. Walter anaachwa akivuja damu chini huku gari hilo likiondoka. Huku Hawaii, kamanda wa jeshi la wanamaji James analifundisha kundi lake ndani ya bwawa. Hakuna mtu anayeweza kukaa chini ya maji kwa muda mrefu kama yeye. Anatoka na kuwaonya, kisha anaingiliwa na askari anayemjulisha kwamba ana simu muhimu kutoka kwa polisi. Muda mfupi baadaye, James yuko katika chumba cha kuhifadhia maiti akiutazama mwili wa baba yake. Anaambiwa kwamba Walter aliuawa kwa dawa iliyofichwa, lakini James haonyeshi hisia yoyote. Baada ya hapo, James anarudi nyumbani na kuanza kuandaa chakula cha jioni kwa ajili ya familia yake. Mke wake Ila anapomuuliza kuhusu siku yake, anamwambia kuhusu mafunzo na kwa kawaida tu anataja kwamba Walter amekufa, akimuita kwa jina lake badala ya kusema baba. Anataja kwamba kaka yake anapaswa kuarifiwa, lakini James anamkumbusha kwamba hawajazungumza kwa miaka mingi na kaka yake hatajibu simu zake. Huko Oklahoma, kaka wa James aitwaye John anamkuta mpenzi wake Valentina akifunga vitu vyake kwa sababu anataka kuondoka. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na John amesahau, jambo ambalo limekuwa tone la mwisho. John huwa anafanya mambo kwa mzaha na hachukui chochote kwa uzito. Valentina anaondoka na John anatumia saa chache zinazofuata akinywa pombe ili kusahau. Wakati huo anapokea simu kutoka kwa Ila anayemjulisha kuhusu kifo cha Walter na kumwambia kwamba mazishi ni kesho. Ghafla wanaume wawili wanaonekana nyuma yake na kumwekea kisu shingoni. Wanaume hawa wanataka kifurushi ambacho Walter alituma, lakini John hana wazo anachokizungumzia. Wanaume hao wanamuonyesha alama zao za kuchorwa mwilini kuthibitisha kwamba wao ni wanachama wa Yakuza. John anawashambulia na kuwarusha ndani ya bafu lake. Wanaume wengine wanaingia na kufyatua risasi, hivyo John analazimika kujificha na kutumia fanicha kama silaha. Baada ya mapigano, John anachukua picha ya mama yake akiwa pamoja naye alipokuwa mdogo na nyuma yake ni Walter. Siku iliyofuata kwenye mazishi, James anatambua kwamba wote wawili, genge la Yakuza na genge la Syndicate, wamekuja. John anawasili na mara moja wanaanza kubishana na kutukanana hadi padri anawakemea. Baadaye John anagundua kwamba James anaishi katika nyumba yao ya utotoni. Inafichuliwa kwamba Walter alimsaliti mama yake James na akampata John na mpenzi wake wa siri. James hakumpenda John kwa sababu usaliti huo uliharibu familia yake. John anasema alikuja kwa sababu anataka kumpata muuaji wa Walter. James anasisitiza kwamba ilikuwa ajali, lakini John anamwambia kuhusu shambulio usiku uliopita. Katika baa moja, John anakutana na rafiki yake wa zamani aitwaye Alkai ambaye ni mwanachama wa genge la Syndicate. Bosi wa Alkai aitwaye Mr. K anataka kumwona John. Mr. K anamwambia John aondoke Hawaii, lakini anakataa, hivyo anampa siku 7 za kuondoka, la sivyo watamuua. Wakati huo huo, James anaenda kumwona Detective Reynard na kuomba ripoti ya Walter. Reynard anamwambia hakuna taarifa yenye manufaa na kamera pekee ilikuwa imeharibika. James anachukua mali za Walter na kukuta kisu na pochi iliyo tiketi yenye orodha ya maneno ya ajabu. John naye anaingia kwa kuvunja nyumba ya Walter na kupata bunduki. Anakutana na kijana mmoja aitwaye Pa ambaye alimfanyia kazi Walter. John anatangaza kwamba sasa Pa atamfanyia yeye kazi. James anachunguza eneo la tukio na kugundua kamera katika duka la watu wazima. Baada ya kushambulia mhudumu, anaruhusiwa kuona picha za kamera za usalama. John na Pa wanagundua michoro ya ramani ndani ya ubanda la kutelea mawimbi wa Walter. James anavamia ghorofa hiyo na wanatambua kwamba wote wawili wanachunguza kesi hiyo hiyo. Wanapoangalia picha za kamera, wanagundua gari la van halina namba ya usajili na dereva hakuwahi kukwepa. Wanapokuwa njiani, gari kubwa linaanza kuwasukuma barabarani na watu waliomo ndani kuanza kufyatua risasi. Baada ya mapigano makali barabarani, John analipiga risasi gari la adui na kulisababisha lilipuke. Baadaye Nani, dada mkambo wa John, anawaonyesha kuwa michoro ile ilikuwa ya jengo la kasino lililoagizwa na mwanamume aitwaye Marcus. Kamari ni kinyume cha sheria kisiwani humo, hivyo inaleta shaka.
John anakutana na Monica, mke wa Marcus, ambaye anafichulia kwamba alimwajiri Walter apate ushahidi kumshinikisha Marcus ampe talaka. Walinzi wa Marcus wanakamata ndugu hao na kuwapeleka kwa Marcus. Marcus anashangaa kusikia Walter amekufa na anasema alimwajiri Walter kuchunguza kama Monica alikuwa akimsaliti. Siku iliyofuata, John anamkuta Monica amekufa kwa kuanguka kutoka ghorofa yake. John anavamia jumba la Marcus kwa hasira, lakini anadhibitiwa na kufungwa gerezani. Governor Peter anamtoa gerezani na kumuomba aache polisi washughulikie kesi hiyo. James na John wanapigana tena kwa hasira, lakini hatimaye wanaomba msamaha na kuungana. Valentina anawasili Hawaii na kile kifurushi cha Walter ambacho ndani yake kina kifaa cha kuhifadhia taarifa, cold wallet. Wakati wakijaribu kufungua kifaa hicho, helikopta inaanza kuwafyatua risasi barabarani. Baada ya mapigano mengine makali ya magari na mitipiki, wanafanikiwa kutoroka na kumuua rubani wa helikopta. Pa anafungua taarifa na kugundua Marcus alikuwa akimlipa Governor Peter milioni za dola ili kuhalalisha kamari na kufungua kasino. Marcus anatekua Ila na Nani ili kuwalazimisha ndugu hao wampe kile kifaa. James na John wanavamia jumba la Marcus usiku na kuua walinzi wote kimya kimya. James anamuua Nakamura kwa upanga katika mapigano ya mikono. John anamkuta Marcus akitoroka kwa bwashua na wanapigana. Marcus anampiga John risasi, lakini grenade ambayo John aliliwasha linamlipua Marcus na bwashua lake. James anamuokoa John majini. Governor Peter anakamatwa na Reynard. Mwishoni, Mr. K anampa John jina la muuaji wa mama yake kwa shukrani kuimaliza Yakuza. John anaamua kuichoma karatasi hiyo ili kuacha hasira yake nyuma na kuanza maisha mapya na familia yake.